Mara kadha tumekuwa tukizungumzia suala la ajali za barabarani, lakini pia tumekuwa tukigusia kwa uchache sana kuhusu visababishi vya ajali za barabarani, na pengine kuna mtu ambaye anaweza kafahamu lakini pia hafahamu kama vile ni visababishi vya ajali za barabarani. Sasa leo Drive Back tunazungumza na Nasoro Mansur ambaye ni mkurugenzi wa huduma za wanachama wa mabalozi wa usalama barabarani Tanzania kwa maana ya RSA. Atatuambia kwa ukina hapa kuhusu visababishi hivyo ni visababishi vya aina gani na ni kwa nini vimeitwa visababishi, lakini pia hata njia ya kuvizuia hivyo visababishi kusababisha ajali za barabarani na pengine kupunguza ile idadi ya vifo vitokanavyo na ajali za barabarani. Nasoro, karibu sana.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Naitwa Felista bwana.
Mimi naitwa
Rudia hapo mwanzo. Naitwa Felista Richard.
nashukuru sana Felista Richard. Mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, kama ulivyonitambulisha awali hapa, ni mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Tuko kwenye kuongelea visababishi vya ajali. Tukija kwenye swala zima la visababishi vya ajali, vipo vingi, lakini leo labda niongelee maeneo manne. Mojawapo ni miundombinu yetu, lakini mbili lipo pia kwa madereva wetu, lakini tatu vipo kwa wamiliki wa vyombo hivi vya moto, lakini nne, japo sio kwa umuhimu sana, ni upande wa wenzetu wa jeshi la polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani. Tunaweza tukazungumzia kwenye engo hiyo. Kwa hiyo kwa kuanza, kama nilivyosema, ni miundombinu, au sivyo? Miundombinu mara nyingi tumekuwa tukishuhudia kwenye barabara. Barabara inapokuwa na changamoto, basi tayari hiyo inakuwa kisababishi cha ajali. Barabara zetu nyingi ni nyembamba, lakini tumekuwa tukishuhudia barabara maeneo mengi zimekuwa na mashimo yale madogo madogo ya barabarani. Sasa kama barabara inakuwa nyembamba na gari inayo katika kupishana, bahati mbaya huyu dereva akakwepa shimo akaenda upande mwingine, manake tayari hapo tunakwenda kusababisha ajali. Hichi tayari tumesema ni kisababishi cha ajali. Lakini pia ukosefu wa alama, yani barabara iliyo salama ni ile barabara ambayo inajitosheleza kwenye swala la furniture. Furniture ni zile alama za barabarani. Kwa hiyo barabara ambayo inakosa alama, hiyo tayari nayo inakuwa tunaita ni kisababishi cha ajali. Kwa hiyo utagundua kwenye miundombinu hapo tuna changamoto hiyo. Lakini tukija kwa upande wa wamiliki wa vyombo vya usafiri, tunaweza nao tukasema wanaweza wakawa visababishi vya ajali. Moja, kwa kuto kutengeneza vyombo vyao. Kuta dereva unaripoti, bwana gari yangu mzee, bwana tairi sio nzuri, anakuambia inakwenda hiyo bwana, hata siku mbili unaweza ukatembea. Lakini pia ukija kwenye swala la mwendo kasi, tumekuwa tukisikia baadhi ya watu madereva wenyewe, wapo baadhi ya wamiliki wao ndio wanataka gari zao zikae mbele kama tai. Ukiona basi huko inakwenda, anabariki wakati mwingine, sio wamiliki wote, lakini wapo baadhi ya wamiliki wanabariki mwendo kasi. Kwa hiyo moja ya kisababishi cha ajali ni mwendo kasi. Kwa hiyo kama wewe mmiliki unabariki mwendo kasi, maana yake kwamba nini? Umekuwa kisababishi cha ajali. Lakini tukija kwenye upande wa madereva, madereva ndio ambao wanaendesha haya magari yetu ama hivi vyombo vya moto huko barabarani. Moja, kuto kutii sheria za usalama barabarani. Maana yake wao wasipofuata taratibu, kanuni na sheria za usalama barabarani, tayari wanakuwa visababishi vya ajali. Lakini wao pia wakienda mwendo ambao usiotakiwa kwenye barabara ambazo zina limit. Mfano maeneo ya mjini hakuna asiyejua tunapaswa tutembee spidi 50 kulingana na kifungu hicho cha 51 53, kwamba maeneo yote yenye makazi ni sehemu ambazo watu wanapaswa watembee spidi 50. Kwa hiyo yeye asipotembea ule mwendo elekezi akatembea zaidi ya pale na akisababisha ajali, tayari yeye amekuwa ni nini? Ni kisababishi cha ajali. Lakini hapo mambo mengi sana kwa upande wa dereva ni uko kuto kutii sheria, mwendo kasi. Saizi kuna ile swala la kuto kuongea na simu. Kuta dereva yuko barabarani anaongea na simu muda wote, tayari akili yake inakuwa haipo kwenye udereva wake. Lakini nimesema la mwisho, japo sio kwa umuhimu sana, ni kwa wenzetu wa jeshi la polisi, na wao pia wanaweza wakawa kisababishi cha ajali. Kwa nini?
Kuta dereva unakuja unakuta checkpoint ya askari, askari anasimamisha gari, anakagua, anakuta gari tairi ni mbovu, lakini mwisho wa siku anaamua kuiruhusu ile gari. Sio kwa nia mbaya, pengine anaweza akaiandikia kabisa faini kwamba gari tairi bovu, akaandika faini, lakini ile gari akairuhusu ikatoka. Inatoka gari ile pale, lile tairi bovu linakwenda linapasuka, linasababisha ajali. Kwa hiyo tayari tunasema na huyu msimamizi wa sheria naye atakuwa amesababisha ajali. Au nyinyi wenyewe mashahidi, nyakati za usiku gari inakuja inawaka taa moja tu, askari anaiona kweli, anaisimamisha, anamwadhibu dereva, anamwandikia faini kwa sababu gari taa huoni hafifu ama taa moja haiwaki, lakini anairuhusu gari iendelee na nini na safari, inakwenda mbele. Yule dereva mwingine anajua ile ni bodaboda, taa inayowaka ni moja ya pembeni ya upande wa kushoto inakuja. Kwa muono wa dereva mwenzake anaweza kahisi bodaboda, anaipisha kidogo, matokeo yake wanagongana, tayari hiyo nayo inakuwa ajali. Kwa hiyo ajali ni engo pana, yani swala la ajali visababishi ni vingi, lakini yapo hayo maeneo manne ambayo nimeyataja nayo yamekuwa ni visababishi vya ajali za barabarani.
Na soro umezungumzia hivi visababishi angalau kwa uchache wake. Lakini umezungumzia pia hapo suala la mmiliki kubariki visababishi vya ajali. Hapa kwenye kubariki, mmiliki kubariki, anakuwa anazungumza na madereva wake kuruhusu kwamba gari zake ndio ziwe za kwanza, ama kuna kuwa na namna gani ambayo inafanya mpaka yeye abariki hivyo visababishi vya ajali?
Hii ni inaanzia mbali sana, kwa sababu kwanza changamoto inatokea kwetu abiria. Abiria yeye anataka kuwahi kufika. Hakuna abiria ambaye asiyetaka kuwahi kufika. Na sisi abiria, cha kwanza tunapofika stendi tunauliza gari gani linakuwa la kwanza kufika huko kwenye safari yako. Mfano mimi leo natoka Dar es Salaam na kuja hapa Dodoma, nitaambiwa bana, gari ya kwanza unayotaka kupanda, panda gari zedi, hiyo ndio ya kwanza kufika. Ni kwa nini? Kwa sababu mimi sinataka niwahi kufika. Sasa mmiliki yule, mmiliki yeye ndiye anayebariki, sio wote, lakini baadhi ya wamiliki wanaongea kabisa na madereva wao, wanaongea na maajenti wao, wasimamizi wa magari, makondakta wao, kwamba bwana, gari hakikisha kila siku inakuwa ya kwanza kuingia. Kwa sababu gani? Moja, kwa ajili ya kujibrand yeye kwa kampuni yake, lakini pili, kwa ajili ya kupata abiria wengi. Sio abiria wote ambao wanataka kufika salama. Kila abiria anataka kufika salama, lakini sio abiria wote wanataka kuchelewa kufika. Kila mmoja anataka kuwahi kufika, japo tunasema tunataka tufike salama, lakini mwendo wa basi unapokuwa mkubwa zaidi, manake si ndio gasi inawahi kufika eneo husika. Kwa hiyo dereva anaongea na samahani, sio dereva, mmiliki anaongea na dereva wake ili awahi kufikisha chombo mapema, lakini pia anaongea na hao wasimamizi wa magari, na ili wanaongea kabisa kwamba sitaki gari yangu ikae nyuma. Hayo yapo, na tumekuwa tukishuhudia, tunasikia mpaka madereva wenyewe wanaongea kwamba mimi bana, kampuni fulani nimeshindwa kufanya kazi kwa sababu natakiwa kila siku mimi ndio nifungue. Wenyewe wanasema ufungue mlango. Mfano gari inatoka Dar es Salaam inakuja Dodoma, maana yake kama wanatoka 12 kamili, yeye anapaswa aingie hapa wa kwanza. Na ndio maana sasa hivi kama utaona LATRA wamekuja na zile timetable za tofauti tofauti, magari yameruhusiwa sasa hivi yatembee usiku. Kwa sababu gani? Ili kuondoa ule mkanganyiko. Zamani gari zote zilikuwa zinaruhusiwa saa 12, ama nyingi zilikuwa saa 12, baadaye utakuta gari moja mbili saa 1, nyingine saa 3. Lakini saa hizi ile kidogo imesaidia kwamba kila gari imepewa na muda wake, anayetaka kuondoka saa 2 ya usiku, anayetaka kuondoka asubuhi. Kwa hiyo zamani ilikuwa gari nyingi zinatoka saa 12 na zinapotoka kwa pamoja hapa sasa wamiliki hapa ndio wanasema jamani, gari hiyo ifike mapema. Lakini haya mambo yapo yanaendelea, kwa sababu hata nyakati za usiku kampuni A imepewa ruti labda ya kutoka saa 1 usiku, kampuni B imepewa ruti ya kutoka saa 1 usiku, kampuni C imetoka ruti ya saa 1 ya usiku. Kwa hiyo hawa sasa anakuambia bana, kampuni B sitaki itoboe, kila siku nataka tutoboe sisi tuwe wa kwanza. Kwa hiyo hii mmiliki anahusika moja kwa moja katika kutaka gari yake iwahi kufika na kuwa kisababishi cha ajali kama yule dereva atakwenda mwendo kasi, kama yule dereva atavunja sheria.
Tumekwisha kufahamu visababishi vya ajali za barabarani na lengo ni kutokomeza ama kupunguza ajali za barabarani, kuondoa ile takwimu kubwa ambayo imekuwa ikitajwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Katika hivi visababishi vichache na sura ambavyo umevitaja angalau, Tumekosa mwarobaini wake kuviondosha?
Mwarobaini haujakosekana, upo, lakini bado nadhani nia ya dhati kutoka kwenye mioyo yetu ya kupambana na hivi vitu hatujawa nayo. Kwa sababu gani naongea hivyo? Mfano leo tumekuwa tukishuhudia ndugu zetu wa bodaboda wengi wakipoteza maisha, kuwa vilema kwa ajali za barabarani. Lakini sheria zipo, wasimamizi wa sheria wapo, tunawaacha. Kwa sababu gani? Kuna kauli siku hizi inasikika sikika huko, wapiga kura wetu hao bana, usiwaguse. Leo hii dereva pikipiki, kijana mdogo tu anachukua pikipiki, hana leseni, havai helmet ambayo itamkinga pindi anapopata ajali, lakini pia pikipiki haina side mirror, pikipiki haina bima. Kwa hiyo hiyo mojawapo ya changamoto. Kwa hiyo sheria zipo, lakini bado kwenye usimamizi wake umekuwa ukiregarega. Kama tuna nia ya dhati kabisa, japo anasema tuna mapungufu kidogo ya sheria yetu ya usalama barabarani, ndio maana mpaka sasa pia iko bungeni pale kwa ajili ya kufanyiwa kidogo marekebisho. Lakini hii tulionayo hii, kama itasimamiwa vizuri, basi huu mwarobaini wa kumaliza ajali utapatikana. Lakini pili, upande wa miundombinu, tunaona serikali inajitahidi kwa kiasi kikubwa sana katika kuboresha barabara zetu. Barabara sasa hivi nyingi zinapitika, barabara nzuri, lakini bado tunazo barabara za zamani ambazo sasa hivi miji imebadilika, magari yamekuwa mengi, miji imekuwa. Mfano leo Dodoma hapa, miaka miwili au mitatu nyuma, hii barabara ilikuwa haina foleni namna ile. Kwa hiyo pale mtaona kabisa ipo haja ya kupata barabara pana ambayo gari zita flow vizuri, au sivyo? Kwa hiyo pia miundombinu nayo inapaswa kufanyiwa marekebisho ili tuweze kupunguza hizi ajali.
Sawa. Kuna suala la maeneo korofi ambayo yamekuwa yakisababisha ajali na pengine serikali inayatambua, mabalozi wa usalama barabarani mnayatambua. Mfano eneo mojawapo ni kule Mbeya, eneo la Mlima Iwambi imekuwa ni eneo ambalo linasababisha ajali karibu kila mwaka. Je, licha ya kwamba serikali inawekeza kwenye miundombinu, ni kwamba kweli pia imeshindwa kuwekeza kwenye maeneo ambayo ni korofi kwa ajili ya kupunguza hizi ajali? Na ninyi mabalozi wa usalama barabarani, pengine meno yenu ya kuisaidia serikali kuishinikiza kwa haraka kuboresha hii miundombinu ni ipi?
Asante sana. Sisi kwanza wajibu wetu mkuu ni kuelimisha umma juu ya masuala mazima ya usalama barabarani, lakini kushawishi mabadiliko ya sera pamoja na sheria zetu za usalama barabarani. Sasa kwenye kushinikiza hapa kidogo ni changamoto, lakini sisi wajibu wetu mkubwa ni kuelimisha. Kwa hiyo kuelimisha, tutakuelimisha wewe mwananchi, tutakuelimisha wewe dereva, lakini pia tutawaelimisha hao viongozi wetu, kwa sababu sio kila mtu anajua. Yaani kuwa wewe kiongozi hakukufanyi kwamba wewe kila kitu unafahamu. Kwa hiyo hayo maeneo yanajulikana, na mimi sio mwenyeji sana wa Mbeya, lakini lipo eneo sasa hivi wamechepusha njia, sijui wanaita Serenje, sijui Senje, Mlima Nyoka, wametoa hiyo nani diversion kidogo imesaidia.
Mlima Nyoka.
Kwa hiyo maeneo haya ya miundombinu bado tunaiomba ama tunaishauri serikali yale maeneo korofi kidogo wangeapa kipaumbele kwa ajili ya kusaidia hizi ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Japo tumesikia hiyo barabara ambayo umeitaja imeshaingia kwenye mambo ya mikataba na kuanza kutengenezwa, japo nimeona wameanzia kule Songwe ndio wanakuja huku. Kwa hiyo wangetoa kipaumbele kwa yale maeneo ambayo ya ukorofi. Nikupe mfano mmoja. Kule kwetu Mtwara miaka ya zamani kuna sehemu moja ukitoka Lindi pale panaitwa Mongo. Miaka ya nyuma sana ilikuwa abiria wote lazima tushushwe pale wakati tunapanda kwenye ule mlima. Lakini kijana wa leo ukimwambia hilo swala kwamba lilikuwepo miaka 10 nyuma, anaweza kukukatalia. Na hilo eneo hata wewe leo ukipita unaweza ukaona ni tambarare. Kwa hiyo maeneo mengine ni kama ulivyozungumza, ni miundombinu tu. Serikali jitahidi kuwekeza maeneo yale ambayo yana changamoto ili kusaidia ama kutokomeza hizi ajali. Na serikali imekuja na mpango mzuri, kwa sababu sisi kama RSA, lakini tukija kwenye kamati zetu za usalama barabarani za mikoa, tumepata hayo maelekezo ya kuainisha maeneo yote korofi ambayo tunaita sisi ni black spot, ambapo ajali zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, tuyaainishe ili tutafute mwarobaini wake. Sio maeneo yote ambayo yana changamoto kwa ajili ya kupanuliwa ama kuongeza ile njia, hapana. Yapo maeneo yanahitaji tu usimamizi wa sheria wakati mwingine. Lipo eneo mtu pengine anakimbia kwa sababu hamuoni askari, au Pengine lipo eneo linahitaji tuta tu kwa ajili ya kuondoa ile changamoto ya eneo hilo, lakini eneo jingine ukute inahitaji zebra tu kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto. Kwa hiyo wanajitahidi na serikali inajitahidi kuboresha miundombinu ya barabara, lakini yapo bado maeneo korofi ambayo yamekuwa yakitokea ajali za mara kwa mara, na dhani bado ipo haja ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo hayo wanayashughulikia na yanatokomeza kabisa hizi ajali ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara.
Jukumu la usalama barabarani linatajwa ni jukumu letu sote kwa mujibu wa mabalozi wa usalama barabarani, ndio kauli mbiu ya miaka yote. Jukumu la usalama barabarani ni jukumu letu sote.
Kwa nikirudia mara kwa mara kwamba bado ipo haja ya kila mmoja kuwajibika kwa nafasi yake. Mimi kama mmiliki wa chombo cha moto napaswa nihakikishe chombo changu kinakuwa salama ndipo kinakwenda barabarani. Lakini dereva naye anapaswa ahakikishe chombo anachoendesha kipo salama, lakini pia anafuata taratibu na sheria za usalama barabarani. Lakini pia upande wa serikali nao uhakikishe miundombinu yetu ambayo ina changamoto ya maeneo hayo kujirudia rudia kwa ajali yanarekebishwa. Lakini mwisho, kwa ndugu zetu wasimamizi wa sheria za usalama barabarani, wahakikishe kwamba wanasimamia sheria kwa weledi, wanapoona changamoto yoyote inayohusisha chombo cha moto, inayomhusu dereva, inayomhusu abiria, basi wao wanashughulikia kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani. Kwa pamoja tukiungana, na imani tunaweza kutokomeza ajali za barabarani katika nchi yetu.
Tusalie na hiyo hiyo ya kwamba jukumu la usalama barabarani ni jukumu letu sote kwa kila Mtanzania. Asante sana kwa Nasoro Mansur, mkurugenzi wa huduma za wanachama kutokea mabalozi wa usalama barabarani nchini Tanzania RSA. Tumezungumza naye hapa kwa uchache kuhusu visababishi vya ajali za barabarani. Hivyo kila mtu anatakiwa kuzingatia kila ambacho kimezungumzwa hapa. Naitwa Felista Richard.